Hello my people, I greet you all in the name of God wherever you are according to the time of your location. This is broiler, and as I have said to the broiler room, today is third vaccine, which is in Newcastle. As you can see, they are fighting. Kila mmoja anataka apate maji kwa sababu nimewanyang'anya maji saa 9 usiku. Kwa hiyo na vyombo nimewawekea vichache ili maji wamalize. Nisiweke vyombo vingi, maji mengi huwa yanabaki. Kwa hiyo najua watapeana shifti, watakunywa na watapokezana. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. Kumbuka tu tuliwapa kwanza Newcastle, tukaja tukawapa Gumboro, leo tunawapa Newcastle chanjo ya tatu, then tutawapa Gumboro. Baada ya hapo tutakuja tena tuwape chanjo ya ndui, na hii inakuwa applied kwa broiler. Lakini kwa hawa nafikiri hii chanjo ya tatu itakuwa ya mwisho, hatutawapa tena chanjo kwa sababu sasa tunaenda kukazana tu kuwalisha na antibiotic kidogo ili kuwaingiza sokoni. Kama ambavyo mnawaona wameenda, ingawa nao hapa katikati wamepata changamoto, chakula kilikuwa hakipatikani, lakini sasa wamepata grower. Hawa nafikiri wanakula tu grower, wanakunywa, wanakula, haina shida kwa sababu ndo level yao. Wakishafika wiki 2 wanatakiwa wale grower, na sasa grower wanakula, hawana shida. Wenye shida ni wale broiler kwa sababu wanatakiwa wale starter mwezi mzima, alafu wakifika mwezi wa pili ndo tunawapa grower. Kwa hiyo kwao inakuwa ni ngumu, hao ukiwawekea tu wanamaliza. Na hapa sasa ni wanyang'anya vyombo vya chakula kwa sababu hapo chini wamemwaga chakula kingi. Kwa hiyo nataka waokote hicho chakula mpaka kiishe. Kikishaisha ndipo sasa nitawapa chakula kingine. Kwa hiyo ni hivi. Kwa hiyo ni hivi. Usisahau kusubscribe channel yetu jamani, ili iweze kukua. Tunawapenda sana, tunawapenda tena. Love you.